Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuzikutanisha timu zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa tukienda kuongelea Tanzania Prisons bila kusahau Simba Sports Club, ambapo tumeweza kushuhudia mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa kulipa kisasi kwa upande wa Simba, lakini kwa upande mwingine tumeona timu hizo zimeweza kugawana pointi moja moja baada ya timu hizo kutoshana nguvu ya sare ya goli 1-1, ambapo tulishuhudia timu ya soka ya Tanzania Prisons kupitia kwa Salum Kimenya aliweza kupiga faulo safi dakika ya 56 na kuisaidia Tanzania Prisons kupata goli la kwanza, lakini kwa upande wa Simba waliweza kuchomoa goli hilo dakika ya 95 ambapo zilikuwa zimeongezwa dakika 5 kupitia kwa Luis Jose Miquissone akipiga kichwa safi baada ya kupokea pasi safi ya kichwa kutoka kwa Luis Jose Miquissone, lakini jitihada zote aliweza kuanzisha Luis Jose Miquissone, alimpa mpira Mugalu na Mugalu akaupeleka mpira kwa fullback namba 2 Shomari Kapombe, na Shomari Kapombe akapiga cross, kisha Morrison akapiga kichwa na mchezaji Luis Jose Miquissone akadive kudive, yani akaurukia mpira kama samaki. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia siku ya leo Luis Jose Miquissone alikuwa chini ya kiwango, lakini ndiye aliyeibuka mfungaji wa goli la Simba la kusawazisha, ambapo tulishuhudia siku ya leo mwalimu Didier Gomes da Rosa alihakikisha kwamba anapata ushindi ili kuendelea kuwafukuzia watani wao wa jadi wa Yanga, ambapo lakini siku ya leo wameweza kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo tunashuhudia kikosi cha Simba siku ya leo kiliweza kucheza mpira mzito sana, ambapo umiliki wa mpira yani ball possession Simba wameweza kumiliki kwa asilimia 70, huku Tanzania Prisons wao wakimiliki kwa asilimia 30, na Simba wameweza kupiga kona 8, Tanzania Prisons hawajapiga kona hata moja, na tunaona Simba wameweza kupiga mashuti yaliyolenga goli 9 huku ambayo yalenga goli ni 10. Kwa Tanzania Prisons ni mashuti mawili yaliyolenga goli na mawili yakatoka nje. Kwa hiyo tumeshuhudia siku ya leo kikosi cha Simba kimeweza kupambana kuhakikisha kwamba kinafanya kuchomoa lile goli, lakini baada ya mpira kumalizika ambapo Simba wameweza kutoa sare ya goli 1, tumemshuhudia msemaji wao afisa habari Haji Sunday Manara kama kawaida ameweza kufunguka maneno ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikionyesha matokeo ya Simba, ambapo goli la Luis Jose Miquissone dakika ya 95 na goli la Juma, ambapo baada ya hapo akaweza kuandika ujumbe unaosema hivi: Alhamdulillah football Fadianse. Hapa tunaona kwamba ameweza kukubali mpira uliochezeka, kisha ameweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile alichokipata, kwa sababu mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kutoa sare. Lakini matokeo ambayo yanaumiza sana ni yale ya kufungwa. Lakini Simba kwa kidogo alichokipata, basi Haji Sunday Manara ameweza kuridhika. Sasa baada ya Haji Sunday Manara kuandika ujumbe huo, tunaona wadau kibao wameweza kumsapoti Manara na wengine wameweza kumbeza, ambapo tunaenda kukusomea komenti za wadau wa Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo huu ni Cheka Boy 2 ameweza kuandika fair game, mkubwa ni mkubwa tu, mtoto alali na chenchi. Hapa akienda kuwa dhiaki kikosi cha Tanzania Prisons. Lakini Mnyelema ameweza kuandika heshima itawale. Kwa upande wa Mahoz Jeyara ameweza kuandika proud of my team Simba, yani akimaanisha kwamba anajivunia na timu yake ya Simba. Lakini official I am Lewason ameweza kuandika Luis apewe ulinzi na sanamu lake likae kwa Mkapa. Lakini ukiachana hiyo, Alex Lika ameweza kuandika hivi hivi, inakuwaje Boko anacheza wakati Kagere yuko nje? Lakini Platinum Dizim ameweza kuuliza mmepoa na taarabu zenu dadeki. Lakini Omi Leons ameweza kuandika watu wanafukuza kocha kwa sare, wengine wanashangilia sare. Huyo anaonyesha ni shabiki wa Yanga. Lakini kwa Chami Baraka Da Prince ameweza kuandika hivi, si ulisema mnaenda kuwafundisha mpira mapaka nyie? Kwa sababu tulimshuhudia Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram alisema kwamba siku ya leo watawafundisha mpira Tanzania Prisons. Sasa huyu ni shabiki anauliza, si mlisema mtakwenda kuwafundisha mpira? Ndo mshabiki. Lakini Peter Chilumba ameweza kusema this is Simba, morali ya wachezaji katika kuhakikisha tunagawana pointi na wajelajela ilikuwa safi sana. Hongera Luis Miquissone na Shomari Kapombe. Lakini I am Lameki Gwanda ameweza kuandika, jamaa walipania sana, walitaka kutuumiza wachezaji wetu. Matokeo sio mabaya, tujipange kwa mechi zijazo. Wachezaji wamejituma sana, pongezi kwao. Kingine, huyu ni Swala Hadura ameweza kuandika, hongera kwa wachezaji wetu, mmepambana. Neilu Fauti ameweza kuandika, hatutashangilia sare, tunashangilia kuwafumba vinywa vyura na pointi moja, mnajua maana yake, lakini tunakuja hapo hapo. Lakini kwa upande mwingine, hizo ndizo comment ambazo tumeweza kuzipitia kidogo, ambazo zimeweza kupostiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara baada ya timu ya soka ya Simba Sports Club kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo ukiangalia Simba wamecheza na Tanzania Prisons mechi 4 mpaka muda huu tunavyoongea hawakubahatika kushinda hata goli moja, na siku ya leo wameweza kuweka rekodi ya kushinda goli moja baada ya michezo minne. Na Simba tunaona kwa sasa baada ya kucheza michezo 20 wanakamata nafasi ya pili katika Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wameshinda michezo 14, wamedraw michezo minne na kufungwa michezo miwili, huku katika michezo yao 20 basi wameweza kushinda magoli 46 na wameweza kufungwa goli 9. Kwa hiyo tunaona ndiyo timu ambayo haijaruhusu magoli mengi katika Ligi Kuu Tanzania Bara na wameweza kuvuna alama 46 katika michezo yao 20 waliocheza. Anayeongoza ligi ni Yanga Sports Club ama timu ya wananchi wakiwa wamecheza michezo 23, michezo mitatu zaidi ya Simba, basi wameshinda michezo 14 sawa na Simba, lakini wao wamedraw michezo 8 na wameweza kupoteza mchezo mmoja. Ndiyo timu ambayo haijapoteza michezo mingi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada ya hapo tunaona wameweza kushinda magoli 36 katika michezo 23 waliocheza, huku ukuta wao ukiruhusu magoli 14, na ndio timu ya pili ambayo haijaruhusu magoli mengi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa haraka haraka msimamo wa Simba hapo, Yanga ana pointi 50 akiwa anaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini Simba yeye bado ana viporo viwili. Tukiangalia viporo viwili, basi Simba ana viporo vitatu, yani ana mechi tatu mkononi. Mechi hizo atazicheza baada ya ratiba yake kukaa sawa. Lakini kwa upande mwingine, story ambayo tumekuletea ni kuhusiana na alichokisema Haji Sunday Manara. Kwa upande wake ameweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo walioyapata. Lakini kituo cha Simba kinachofuata ni mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo utapigika katika dimba la Mkapa tarehe 16 ya mwezi wa 3 2021. Ambapo Simba wataanza mzunguko wa pili kwa kurudiana na timu ya Al Merrikh ya nchini Sudani. Kwa hiyo tunaona mchezo huo utakuwa ni kukata na shoka, na sasa Simba wanachokiangalia ni mchezo wa mbele yao. Lakini fahamu tu tunakwambia rekodi za kocha Didier Gomes Da Rosa tokea jiunge na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, hajapoteza mechi hata moja. Ni kocha ambaye tunaona ana morali hata anapokuwa uwanjani. Dondosha maoni yako kwa upande wako, wewe unaipongeza vipi Simba, na kama unaikubali Simba gonga like hapo chini tuende sawa. Asante, bye bye.